Zao zimeongezeka maradufu. Tamasha hizi zitaendelea hadi tarehe 23 mwezi huu wa Agosti.
Tukiwa bado kwenye masuala ya wanafunzi, ni kwamba wanafunzi wenye ubunifu kutoka shule za msingi mbalimbali walikutana katika chuo cha Kenyatta ili kuonyesha ubunifu wao. Mashirika ya I Choose Life Africa na lile la Global Peace Foundation ndio ambao walikuwa wadhamini wa kongamano hilo. Kwenye kongamano hilo ilibainika kuwa wanafunzi wa shule za upili wana ubunifu wa hali ya juu ambao unaoweza kutumia kuboresha maisha.
And as I Choose Life Africa, we work a lot with young people. We empower young people. We work in six pillars in health, education, economic empowerment, leadership and governance, and safety and security, and environment and climate resilience. We basically work with young people ages 10 to 34, and we help them move the different stages of life, identifying barriers and removing barriers as they face them. The reason why we're here is because we want to help Kenyan students translate their innovations to enterprises.
So the students that are gathered here are mainly, top innovators, some of the best students in robotics, coming up with different innovations, solutions that can solve the problem that we're having in the country.
Na Wizara ya Maji imetia saini mkataba na Baraza la Magavana ili kushirikiana katika